Vivian Wangechi. Kumbuka matangazo haya yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook at KUTV Kenya, na pia unaweza kulonga nasi kutumia wavuti wa www.kutv.co.ke, na pia unaweza kutupa maoni yako kuhusiana na taarifa zetu kutumia mtandao wa kijamii wa Twitter at KUTV_Kenya na at OJ Samson. Na tunalikunjwa jamvi la mizizi ya habari na taarifa kuwa mkoa wa Magharibi mwa Kenya umekuwa katika upinzani kwa muda mrefu licha ya idadi kubwa ya watu ambao mkoa huo unajivunia. Gavana wa Kakamega Wycliffe OPARANYA ametaja matokeo haya kuwa uongozi mbaya ulioletwa na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula. OPARANYA sasa anataka wawili hao waungane nyuma ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga.
Gavana wa Kakamega Wycliffe OPARANYA ametupilia mbali ugombea wa urais wa kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi. OPARANYA anasema kigogo huyo wa mkoa wa Magharibi hana misuli ya kisiasa kushinda urais mwaka wa 2022.
Hii mambo yenu inakuishia tu hapa hapa, hata mlima Nandi haipiti. Mbona wanasema utapata president kutoka wapi? Sitaki mumalize nafasi mahali hakuna nafasi ya kupata urais, na hiyo nasema ukweli, kwa sababu nataka watu wangu wakuwe kwa nini? Kwa serikali.
OPARANYA anashikilia kuwa Mudavadi na mshirika wake wa One Kenya Alliance ambaye pia ni seneta wa Bungoma Moses Wetangula hawataenda popote zaidi ya umaarufu wao wa eneo la Magharibi.
Mimi nilikataa vyama hii ya nyumbani, ninasema wazi, vyama vya nyumbani hakuna mahali zinae, na muandike siku hii. Hii ni kuja tu kusumbua watu hapa. Wewe pita hapa Lugari, ingia hapo Nandi, usikie watu wanaongea nini.
Gavana huyo wa Kakamega alidokeza kuwa hali ya kisiasa nchini imechukua mkondo na kinyang'anyiro cha urais ni baina ya kinara wa ODM Raila Odinga na naibu wa rais William Ruto akiwa washirika wakuu.
Saa hii siasa ya 2022 iko baina ya mtu anaitwa Raila Amolo Odinga na William Ruto. Watu wangapi? Mwandike chini. Farasi ni ngapi? Hii ingine ni pu.
Eneo la Magharibi limecheza ngoma ya Raila kwa chaguzi tatu mfululizo, ngoma ambayo ilisababisha eneo hilo kuwa ndani ya upinzani. Lakini OPARANYA anasisitiza kuwa sio wakati huu Raila atakuwa rais na atamkabidhi yeye baada ya kipindi cha miaka 5.
Baba ndiye anakuwa kwenda kuwa rais wa nchi hii, wakati wake umefika, na yeye amesema tu miaka 5 na anapatiwa para. Kwa nini sikose kuwa hapo?
OPARANYA anasema viongozi hawa wawili Mudavadi na Wetangula wamepotosha mkoa huo kwa miaka mingi katika upinzani na hawawezi kuaminiwa na uongozi wa Magharibi mwa Kenya. George Mapesa, Runinga ya KU.
Na yeye sisi nataka kumpa
Ya.